Na mpenzi mtazamaji, taarifa ambayo imetufikia hivi punde, tunaambiwa kwamba mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Amani Voda, Hamisi Mchelewa, amepoteza maisha baada ya kugongwa na gari lenye namba za shirika la umma ambalo halijatambuliwa bado. Ajali hiyo imetokea siku ya leo katika eneo la Kibindu katika wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ajali hiyo, diwani amesema kwamba mwanafunzi huyo amegongwa na gari la serikali na amekufa pale pale. Huyu ni mwanafunzi wa 11 kupoteza maisha kwa kugongwa na gari katika eneo hili ambalo wanafunzi wanavuka, amesema diwani huyo. Amedai baada ya ajali kutokea, wananchi walifunga barabara kwa kuweka magogo na magunia ya mkaa wakishindikiza kujengwe matuta katika eneo hilo kabla ya kuruhusu magari kuendelea na safari. Tuko hapa na mkuu wa kituo cha polisi na ofisa mtendaji, tunajaribu kuomba wananchi wafungue barabara. Sisi tumebeba dhamana ya kusimamia hiki wanachokitaka. Wamekubali kufungua na sasa magari yanaendelea na safari, amesema diwani Abasi. Akizungumzia muda wa barabara kufungwa, Abasi amesema wananchi hao waliufunga barabara hiyo kwa zaidi ya saa 4, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana, hali iliyosababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara hiyo kutoka na kwenda katika mikoa ya kaskazini. Gari limeandikwa SU, hili ni shirika la serikali, yani shirika la umma, amesema diwani huyo. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Pwani Pius Lutumo amesema tayari wanashikilia gari hilo kwa uchunguzi zaidi. Ni kweli gari hilo limemgonga na kumuua mwanafunzi wakati askari wa usalama barabarani alipokuwa anapima ajali. Wakajitokeza wananchi wakafunga barabara, lakini wameshaifungua baada ya mazungumzo na gari. Anasema tumelikamata, tunaendelea kuchunguza zaidi kujua mmiliki ni nani, amesema kamanda huyo.